To take classes.
Hata kuweza kujifunza ama kusoma.
So we would like to hand as many of these out in a few minutes.
Hivyo basi, kwa dakika chache zijazo
As is possible.
Tunakupenda.
And we're going to give you another
Tunakuombea pia. Kufunike kwa damu ya Yesu, kibali cha kuongezeka, kibali cha kuinuka, kibali cha kukubalika. Amen. Amen. Asante sana. Amen.
Katika kutembea kwako kwa maisha ya kiroho.
When you accept Jesus as your Savior,
Unapomkubali Yesu kama Mwokozi wako,
He has also provided a way
naye ametoa njia
for you to be personally healed.
Picha vya kupira picha.
Kupokea uponyaji wako kibinafsi.
Acha twende.
He also
Pige foto moja hapa. Pige foto na mama.
Uweze kufanikiwa.
And so He has provided a way for that to happen.
Na pia amefanya njia ya hilo kuweza kutimia.
You can prosper and grow financially in the Lord.
Amina, amina. Amina. Nimefurahi kuwaona. Asante, naendelea kuombea. Asante.
You're not doing that well financially,
Nimefika, asanteni sana, mmenipokea muda wote, mmetutendea. Tunaendelea kuwaombea, tunaendelea kuwaombea kabisa.
Mungu amefanya njia
for you to believe your way out of it.
Tunaenda kuwasalimia. Ah, hatuna ubaya, sisi ni watoto wa moja, si ndio? Mbona huwezi shiriki na watu wengine? Sisi ni ndugu zenu na ninyi ni ndugu zetu kabisa. Karibuni Tanzania pia kwetu.
To receive the baptism of the Holy
Amen. Asante sana. Amen. Amen.
Wa Roho Mtakatifu.
Which is an endowment of power.
Kuja kupiga picha.
Ya leo.
Years ago, I knew a little bit of Swahili.
Miaka iliyopita nilipata
Pesa nayo niko nayo kama mstawi ya
Hata
Sasa za 10 na 10 ni kitu ya mtu kutembea nayo.
Sio mimi ndio
No idea what
Hiyo ni kidogo. Niombe pesa ya kiheshima.
Patia 500,000 saa hii.
Ah, hiyo ni sawa. Sasa leta hiyo simu tuangalie.
Simu iko wapi?
Dependable.
Ah. Nafikiria
Kutegemewa.
Hey, upatie 500,000 na hujaokoka.
Mimi nampenda Yesu.
Be a true interpretation
Utakunywa pombe pesa ikuue. Sasa ikuwe nimeua mtu wa Mungu.
Hapana,
Ya kile neno la Mungu linasema.
Now tonight I want to, first of all, concerning your salvation,
Na jioni ya leo kwanza kuhusiana na wokovu wako,
I want to tell you about a story
ningependa kukupa hadithi fulani
that is in the Bible
Lakini nakulesha
ambayo
that happened with Jesus.
Ambayo ilifanyika
Bwana kandu wenye kuweka sinu kando linda haraka.
Ilikuwa ni miaka yapata 2000.
Eh? Owoze nuru yenye shindu lwangu lwangu.
Yaani mbundo manye kuno nokutrenda bolakho sasa shindu
Wewe 10,000.
Mbeko.
Okay, well, it's beginning to get dark here.
10,000.
Inaonekana kana kwamba giza imeanza kuingia.
And that's sort of like
Unajua huko wanaona ni vibaya. Kujeni muongee na yeye.
Na ilikuwa ni jioni njema.
A Pharisee,
Nikodemo alikuwa ni Mfarisayo,
and he wanted to find out some things about what was happening with Jesus.
Naye alipenda kujua mambo ambayo yanatukia katika maisha ya Yesu.
Now, because I'm
Esiende
Sababu inaingia katikati ya fungu.
You can always go back yourself
Pesa yako
Kwa kawaida ni vema uweze kurejelea mwenyewe kibinafsi
and read the whole story.
na uweze kusoma historia nzima.
Verse 2, it says,
Ina, unachukua hadi leftover.
The same